Crazy Rocket now available on PMBet.
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi nawashukuru waandishi wa habari, kiukweli mmekuwa ndio chachu ya mafanikio ya Tanzania kwenye kila sekta. Lakini kwa pekee niwashukuru televisheni ya Azam kwa kule kwetu. Jana nilimsikia Mwigulu Nchemba akiwasifia kwamba ndio watu ambao wamesababisha mpira wa Tanzania kwa namna moja au nyingine ukue, kwa sababu kila mahala wanakwenda kutangaza mpira, wanakwenda kuwaelimisha watu. Kwa hiyo ni jambo jema ambalo wametufanyia na tunaomba na wengine nao wafate. Though hili jambo linakuwa na mambo ya mikataba na nini, lakini Azam wanastahili sifa, wameutanua mpira wetu wa Tanzania. Sasa hivi kila mahala upo na kila mtu anaupenda. Tunawashukuru sana. Lakini ya pili, mimi napenda nimshukuru King Kiba pamoja na Samatta. Hawa watu walikuwa wabunifu, ndio watu walioanzisha hili jambo. Mimi mwenyewe nilikuwa niko shocked na very much surprising na kitu walichokifanya, kwa sababu mimi ndo nilikuwa kocha wa kwanza wa hiyo Sama Kiba, wakati Kiba akiwa na timu yake na Samatta akiwa na timu yake, alafu walinigombea wote niwe kocha huku na huku, lakini sijui ilikuwaje nikaenda kwa Samatta, lakini wote vijana wangu. Kwa hiyo hawa watu ni wabunifu ambao wamefanya jambo zuri, leo hili limeigwa na watu wengi. Mimi nasema Bui mwanangu nilikuwa naye Namungo na timu ya taifa ya vijana, lakini Fei mchezaji wangu kwenye timu ya taifa kubwa, mimi nikiwa kama technical advisor. Kwa hiyo vijana wangu na vile vile, kwa hiyo nawajua, lakini na wao walipata kulifanya hili jambo baada ya kuona Kiba pamoja na Samatta wamelifanya. Lakini si hao tu, sisi kesho tukiwa tunacheza hapa saa 10 kutakuwa na mechi Mbeya inawajumuisha kina Mwamnyeto, Mauya wako kule, lakini sio hao, na sehemu nyingine nyingi zimekwenda.
Mauya na Mwamnyeto.
Kwa hiyo
Tarehe 22 pana Wape Tabasamu Morogoro, Kibwana na Job.
Kibwana na Job. Kwa hiyo ni jambo jema ambalo kina Kiba wamelifanyisha, alafu watu wengine wamelifuata. Isipokuwa sasa wao na wapa credit bado kwamba pamoja na kwamba walianzisha hili jambo lilikuwa bara peke yake, lakini sasa hivi wametanua wigo kulileta na Zanzibar, kwa maana ya kwamba kusherehekea muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa support marais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, mwanamama ambaye watu wengi walikuwa wanajua pengine atashindwa kufanya kazi, lakini ni rais ambaye anafanya mambo ya kutisha makubwa ambayo kama wewe una roho yako mbaya bila kujiuliza utaenda motoni moja kwa moja. Lakini bila kumsahau Dr. Mwinyi, uwanja wa Amani, siku niliyoingia mimi nilikuwa nafikiri labda niko Brazil hivi au pengine labda sijui niko wapi, kwa sababu ule uwanja nilivyotegemea kuona ulikuwa kama vile sijui uwanja wa nini, sieleweki. Lakini ndio mambo ya zamani. Lakini Dr. Mwinyi amekuja kufanya kitu ambacho kimependa. Yeye mwenyewe mtu wa michezo, mtu wa maana kabisa, ambaye ameleta mambo makubwa kabisa. Lakini vile vile naamini au kwa taarifa nilizonazo kwamba kesho anakuwa ndio mgeni rasmi. Sasa wewe unawezaje kuwa mgeni rasmi rais wa nchi alafu wewe uonekane kwenye mpira? Utakuwa mtu wa ajabu. Lakini hiyo tu sio kigezo cha kukufanya wewe uje. Hao wachezaji wenyewe sasa. Yaani ukimwondoa Kiba ambaye yeye ni mwanamuziki lakini mchezaji mzuri naye kashacheza Premier kwenye timu ya Coastal Union. Kwa hiyo ina maana timu hizi ambazo zinacheza kesho zote zinacheza na watu wa timu za taifa, wa timu za mikoa na wanaocheza Premier League kwenye huku wengi tena bara, mimi niweze kusema, kwa sababu ni wachezaji ambao wana uwezo na upeo mkubwa sana. Sasa kama utokei kwenye mechi hiyo, wallahi wewe utakuwa mchoyo wa fadhila na utaki na wewe kuja kushangilia hiyo timu yenu ya nini, timu yako inaitwaje? Nimesahau jina. Fei na wanangu lazima niwatanie kidogo. Fei Toto Boy Foundation. Basi kesho watapata kidogo kipigo ambacho kitakuwa cha kitakatifu, kwa sababu wewe ushawahi kuona wapi masikio yanazidi kichwa?
Tapiga delay,
Hawa wanangu mimi itakuwa tabu kunifunga. Lakini niseme tu kwamba nawapongeza watu wote ambao Kiba amesema wametudhamini, wametuzunguka, wamefanya kazi kubwa sana, lakini na waratibu wote wa bara na visiwani ambao wamefanikisha hili jambo na leo tuko hapa. Mwenyezi Mungu awasaidie, awajalie na wafanye jambo jingine kubwa hili na jingine na jingine.
Amin.
Kwa taadhima ya Mwenyezi Mungu nimshukuru kwa kutusaidia kuwepo hapa. Nishukuru watu wote, tuko salama na tumuombe tulale salama, tuamke salama saa 2 tuje kufuata burudani ambayo naamini Wazanzibari wanapenda mpira kesho kwa kumpitia Fei pamoja na Bui, huku Kiba na Samatta. Hakuna shaka uwanja utashona kama vile ambavyo unashona kwenye ligi au mechi za muungano zinazochezwa hapa Zanzibar.
Ticha, usisahau kuambia kwamba kuna usafiri ambao tumekuja nao kwa starehe sana.
Ah, kabisa.
Zanfast Ferry.
Zan Fast Ferry tumepata udhamini wa kuja, wametupa tiketi 100 kuja na 100 kurudi.
Yes.
Hebu fikiria hawa watu wana upendo wa kiasi gani, na wao kesho kwenye game watakuwepo vile vile, ili mradi kutusapoti na kuwasapoti wote ambao mtakuwepo pale. Kwa hayo machache, mimi niseme nimshukuru tena Mwenyezi Mungu. Brigado.